Haleluya, watoto wa Mungu, Bwana apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikukaribishe kwa dakika chache hizi kujifunza maneno ya Mungu. Mada yetu ya leo inasema tofauti ya kipawa na karama. Ili tuelewe vizuri tofauti ya haya maneno kipawa na karama, hebu nikupe mfano kidogo. Watu wawili wamepewa zawadi ya magari ya kutembelea, tena yaliyofanana, na kila mmoja na la kwake. Ila wa kwanza akalitumia lile gari kwa faida yake yeye, yani kumrahisishia usafiri na matumizi yake binafsi pia. Na wa pili akalichukua lile gari alilopewa na kwenda kulifanya kuwa gari la kuwasaidia wagonjwa mahospitalini, yani ambulance, tena bure kabisa. Sasa kibiblia, magari waliopewa hawa watu wawili ndiyo yanayofananishwa na vipawa vya Mungu. Lakini huyu wa pili aliyelifanya gari lake kuwa gari la huduma, yani msaada kwa watu wengine, gari lake hilo ndilo linalofananishwa na karama, kwa sababu alilitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine na si kwa faida yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba kipawa ni zawadi ya pekee kwa mtu alipewa na Mungu, lakini karama imeenda mbali kidogo, ni zawadi ya kipekee kwa mtu kutoka kwa Mungu yenye lengo la kuwasaidia watu wengine au kuwanufaisha watu wengine. Kwa maana hata asili ya neno lenyewe karama ni kukirimu, na kukirimu maana yake ni kusaidia, na mtu anayekirimu ndiyo anaitwa mkarimu. Na leo hii kuna watu wengi wenye vipawa makanisani lakini hawana karama. Wengi leo wana vipawa vya kuimba lakini hawana karama ya kuimba. Wengi leo wana vipawa vya kunena kwa lugha lakini hawana karama ya kunena. Wengi wana vipawa vya kutabiri lakini hawana karama ya kutabiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile vipawa wanavitumia kwa faida zao wenyewe, wanavitumia kwa ajili ya umaarufu wao na matumbo yao na si kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Kitabu cha Wakorinto ule wa kwanza sura ya 14 nasema, ndivyo hivyo nanyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Hapo anasema ili kulijenga nini? Kulijenga kanisa na si kwa ajili yetu. So jitazame, kipawa ulichonacho cha kuimba, cha kuhubiri, cha kufundisha au nabii, je, kinafanya kazi ya kuujenga mwili wa Kristo au kujenga umaarufu wako au kujaza tumbo lako na kujiongezea utukufu? Kama kipawa chako kinakunufaisha wewe mwenyewe zaidi ya wengine, kama hakilitukuzi jina la Yesu bali kinakutukuza wewe zaidi, basi tambua kuwa bado hauna karama yoyote. Haijalishi unafanya miujiza kiasi gani, haijalishi unajua kuimba kiasi gani, haijalishi unasifiwa na watu wote duniani, kifanya kipawa chako kuwa karama. Na madhara ya kutokuwa na karama yoyote, manake hautokuwepo karamuni, kwa sababu watakaoalikwa katika karama ya mwanakondoo ni wale waliokuwa na karama na walizozitumia vizuri kwa manufaa ya mwili wa Kristo, kwa sababu hata mzizi wa neno hilo karama ni karama. Sasa unataka karama za Roho, basi kifanye kipawa chako kuwa baraka kwa wengine. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 12:4 anasema, basi kuna tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Hapo mwisho anasema kwa kufaidiana. So siku zote kuwa mtu mwenye nia ya kujenga mwili wa Kristo, kuwa na nia ya kuwasaidia wengine pasipo kutegemea faida wala malipo, na kipawa chako Bwana atakigeuza kuwa karama. Jina langu ninaitwa Abby Peter. Tafakari, chukua hatua. God bless you.